Sita waliokuwa wamependekezwa na tume ya huduma kwa mahakama kuteuliwa, wanne katika mahakama ya rufaa na wawili katika mahakama ya ardhi na mazingira wameteuliwa na Rais William Ruto baada ya kukataliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kipindi cha miaka 3. Akaenda kinyume kabisa na msimamo aliyekuwa bosi wake kuhusu idara ya mahakama. Ruto amesema uteuzi wa majaji hao ni kuashiria nia ya serikali yake ya kuhakikisha kwamba idara ya mahakama inafanya kazi kwa njia huru na ya kujitegemea. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwenzetu Ibrahim Karanja.
To further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission.
Katika mwanzo wa hatamu yake ya uongozi kama rais, William Ruto ametangaza mwisho wa mvutano wa miaka 3 baina ya idara ya mahakama na serikali yake. Majaji wa mahakama kuu George Odunga, Aggrey Muchelule, Weldon Korir na Profesa Joel Ngugi walikuwa wamependekezwa kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama ya rufaa, huku Evans Makori na Judith Omange wakipendekezwa kuteuliwa katika mahakama ya leba. Sita hao hata hivyo waliachwa kwenye kibaridi na rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipowateua wengine miaka 2 baada yao kuidhinishwa na tume ya huduma kwa mahakama JSC. Vuta nkuvute hii ya majaji hao na rais mstaafu haikuanza na sita hao tu. Katikati ya mwaka 2019, JSC ilipendekeza majina 42 kuteuliwa katika ngazi tofauti za mahakama. Rais Kenyatta alikosa kuwateua wote kwa kipindi kirefu na kusababisha majibizano baina yake na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Kwa wakati huo, Rais Kenyatta akisema kuwa alikuwa na habari zisizo nzuri kuhusu baadhi ya waliopendekezwa.
Some of the individuals the executive claims to have adverse information against are serving judges. If the executive's allegations are true, these persons should not then be serving as judges. However, no evidence whatsoever has been availed to the JSC, both during the interviewing process and after. Unfortunately, this disregard of court orders by the president is part of the pattern by the executive. It is important to remind Kenyans that in addition to these two specific orders, the executive routinely disregards court orders.
I, Martha Karambu Koome.
Alipostaafu Maraga na mahala pake kuchukuliwa na Martha Koome, Rais Kenyatta aliwateua majaji 35 na kuwaacha 6. Mmoja kati ya waliopendekezwa alikuwa tayari kafariki. Mvutano huu wa idara ya mahakama na serikali ya Kenyatta ukimpa Ruto mwanya wa kuangazia sera zake kuhusu idara hiyo. Katika kampeni zake, Ruto aliahidi uhuru wa idara hiyo na sasa akiwateua majaji hao.
Tomorrow, I shall preside over their swearing in so that they can get on with the business of serving the people of Kenya.
Rais William Ruto vilevile ameahidi kuwa serikali yake itaheshimu maamuzi ya mahakama. Ahadi hii ikikinzana na mienendo ya serikali iliyoondoka iliyokuwa na sifa ya kutoheshimu wala kutii amri na maamuzi ya mahakama. Vilevile Rais Ruto ameahidi nyongeza ya shilingi bilioni 3 kila mwaka kwenye bajeti ya idara hiyo kwa kipindi cha miaka 5, lengo likiwa kuiacha idara hiyo na shilingi bilioni 15 zaidi ya bajeti yake ya sasa ya bilioni 75.
These interventions will empower the judiciary to adjudicate and expeditiously conclude corruption cases, commercial disputes, and all other matters, thereby enhancing access to justice and efficiency in our judiciary.
Sasa macho yote yataelekezewa utawala huu mpya kuona iwapo watatekeleza ahadi hizo au itakuwa tu maneno hewa kama ilivyoshuhudiwa katika serikali zilizoondoka. Ibrahim Karanja, NTV.